E bana, Harmonize anazidi kutudhihirishia ukubwa wa msanii wake ambaye ni Anjella, moja kati ya queen wa kipekee sana kutoka Konde Gang. Sasa sisi bana tunakubali kila kitu ambacho Harmonize anakiweka in public, anazungumza kuhusiana na Anjella. Kwanza sie ni kina nani mpaka tukatae? Sasa kiukweli ni kwamba vita inazidi kuwa nzito upande wa Zuchu, Anjella pamoja na Harmonize. Kwa hiyo hapa tunaweza tukasema kwamba tunatengeneza sasa uwanja mwingine wa vita kati ya side A na side B, like kwa upande wa msanii wa kike ambaye anatoka Konde Gang kwenda kwa msanii wa kike ambaye anatoka WCB. Tunamzungumzia Zuchu ambaye kwa sasa hivi ndiye mama ambaye yuko kwenye chart katika trending. Utakutana basi na Zuchu ambaye anazidi kufanya vizuri zaidi kuanzia kwenye viunga vya digital platform mbalimbali mpaka kufikia sasa kwenye ile kuangalia kwamba okay, huyu anafanya vizuri, hiki ni sawa, hiki kimekaaje. Sasa kiukweli sisi tunataka tuchambue jinsi ambavyo Zuchu sasa hivi anachukuliwa kwenye industry, ni kwa namna gani ambavyo anachukuliwa sasa hivi kulingana na hiki ambacho ameweza kukifanya mdada huyu Anjella kutoka Konde Music Worldwide. E bana, watu wengi wanajiuliza kwamba what is happening. Ni kweli kwamba anachokifanya huyu bidada Anjella ametengenezwa kuwapa stress kina Nandy na kina Zuchu? Kama wewe mwenyewe unaona kwamba sasa hivi amekuja kiutofauti na anawapa stress watu ambao wamekaa kwenye industry kama kina Zuchu na kina Nandy na wadada wengine wengi ambao wamekaa kwenye industry kwa muda mrefu. Una comment tu kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na wewe unazungumza jambo kuhusiana huyu bidada ambaye sasa hivi tunaweza tukasema anakuja kwa kasi na anafanya vizuri sana, watu wakipenda haya ambayo yanazidi kuendelea. Harmonize aliandika jumbe mbili ambazo zilikuwa zimetofautiana. Kuna ambao aliweza kuandika kuanzia asubuhi ile saa 4, lakini kuna ambao waliuandika kwa baada ya dakika 30 zilizoweza kupita. Sasa mimi nataka nikuanzie ile ambayo aliweza kuandika asubuhi. Akasema your talent make me so proud, akaweka kimoji cha bendera. Akasema endelea kuionyesha dunia kilichomo ndani yako. Najua kupitia wimbo huu unaenda chukua wimbi la mashabiki wengi sana. Binafsi mara ambazo nimeusikiliza hazihesabiki. Kifupi, this one is my favorite toka kwako Queen Anjella, the best oya na my people, hashtag nobody out now. Akalink kwamba ipo kwenye bio ya Anjella Tanzania, na akasema kabisa kwamba this is the power music, let's go run. Akaweka kimoji cha kukimbia kwamba wamekuja tu sasa hivi ni mwendo wa kuwakimbiza. Afu akasema it up kwamba aendelee kuhit kinamna hiyo hapo. Akaendelea kuweka vimoji vya kibendera akimtaka Anjella aendelee kuhit na aendelee kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. It's right. Tunajua hashtag nobody ni ngoma ambayo sasa hivi inamweka Anjella mjini, ambapo produce amekuwa B-Boy the Beat, na kiukweli kwamba ameplay part yake na amefanya vizuri all the way, vile ambavyo tunaweza tukazungumza kwamba hii Nobody ni Nobody ambayo tumeiona kwa Zuchu na Joeboy, lakini ni Nobody ambayo pia amekuja kuifanya Anjella. Tunapita mule mule kwamba nobody can love you like I do, tumeisikia pia katika ngoma hii ya hashtag nobody ya Anjella. Kwa hiyo tunarudi mule mule kwamba jinsi ambavyo amezungumza Harmonize kwa kuzungumza ni jinsi gani ambavyo Anjella anafanya vizuri, jinsi gani ambavyo ameuproud huu wimbo kwa kusema kabisa ya kwamba Anjella anazidi kuwaonyesha watu kile ambacho anacho duniani, unaona na anazidi kureveal vile ambavyo alikuwa ndani kupeleka katika ulimwengu huu wa kisasa wa sasa hivi, na akasema kabisa ya kwamba yeye ndiye queen na ndiye anafanya vizuri, na akasema ndio moja kati ya wimbo ambao ameupenda katika nyimbo zote za Anjella, akasema hashtag nobody, na akasema kabisa ya kwamba vile tumetoka kumaliza chungu cha mwisho na mudi ndo hii na ngoma ndo hilo la Queen, alafu akasema hashtag oya run, ndivyo ambavyo akaweza kumalizia. Okay, it's fine kwamba tumeona anajitahidi Harmonize kumfanyia pushback msanii wake, na hii ni kitu ambacho tunapenda tuone msanii yupo kwenye lebo anafanya vizuri na anafanyia pushback. That is not the problem. The problem inakuja hapa ambapo tunazidi kuona kabisa ya kwamba kila mmoja anapigania sehemu ambayo anaona kwamba inamfaa yeye kuweza kuweka pushback yake hapo, na ndiko tunarudi sasa kwa Anjella ambapo amepata pushback ya kutosha kutoka kwa Harmonize, lakini Harmonize amezungumza mambo mengi sana. Kwanza ameionyesha dunia kwamba Anjella ndiye the best artist kwa sasa hivi, ni mtoto wa kike ambaye anazidi kufanya vizuri kuliko watoto wa kike wowote, na akasema kabisa kwamba your talent make me so proud, endelea kuionyesha dunia Kilichomo ndani yako. Akazidi kumsifia, hiyo sio tatizo. Akazidi kuja na sifa nyingine sana kuhusiana na Anjella, akasema kabisa kwamba huu ni mziki haujachanganywa na kitu chochote na anafanya kitu ambacho kipo, no copying and paste, tumekubali. Lakini hashtag nobody tunajua kabisa kwamba jina la nyimbo tu ndio litakuwa limezingua kwa namna moja ama nyingine, lakini tumeona ni kwa namna gani ambavyo watu wengi wameendelea kumsifia na wakiamini kabisa kwamba anachokifanya Anjella anafanya vitu vya kitofauti, kila mmoja yuko proud na vile ambavyo bidada huyu basi anazidi kujitahidi zaidi na zaidi kwenye industry, akizidi kutuonyesha kwamba ana utofauti kati yake yeye pamoja na wasanii wengine wengi. Tukija kwa upande wa Zuchu, Zuchu tunamzungumziaje? Tuliona alifanya hashtag nobody, tukiangalia maudhui ni yale yale, akafanya na Joeboy, tukaona kabisa kwamba watu wakapenda ile ngoma, amefanya vizuri all the way kutoka Nigeria, akamchukua msanii akahit na ile ngoma, watu wakaisifia. Of course ikawa imebeba vitu vingi na ile ilikuwa ni official video, tukaona kabisa kwamba amejitahidi, Zuchu amejitahidi sana. Kwanza ameplay part yake, ametuonyesha yeye ni nani, na ni kweli kwamba ukubwa huu ambao amekuja nao sasa hivi Anjella tunaweza tukaufananisha na wa huu Zuchu alivyokuja nao, ama vile vile ambavyo tunaona amekaa kwenye industry, ni kweli kwamba anaweza akawa moja kati ya msanii ambaye atakuwa anakimbizana na kuendelea kumkandamiza bidada Zuchu kwa namna moja ama nyingine. Ukandamizaji huu tunauzungumzia kwa sasa hivi, audio hii ina masaa 9 na ina viewers 87K viewers. Unaona, tunaweza tukaizungumziaje kuhusiana na audio ambayo ilikuwa ni ya hashtag kama ambayo aliweza kuipakia Anjella, ambayo kwa sasa hivi nimekusogezea nikakueleza ya kwamba ina miezi miwili na ina viewers 795K. Sasa utaona kabisa kuna utofauti gani miezi miwili na masaa 9 ikiwa na viewers 87K. Kwa hiyo tunaendelea kuichambua audio kwa namna ambavyo imepokelewa, lakini kwa namna ambavyo mashabiki basi wanaizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini comment kupitia YouTube channel ya Anjella na vile ambavyo tuliona basi hashtag nobody ya Zuchu kwa namna ambavyo ilikuwa imefanya, ambayo aliweza kufanya na Joeboy, tunaweza tukaizungumza kwa namna tofauti tofauti. Zuchu na hashtag nobody yake ambayo sasa hivi na miezi 6 tunaizungumzia ina 72K viewers. Ina maana kwamba hapa kuna maana ya kwamba hashtag nobody ya Zuchu pamoja na Joeboy, kuachilia mbali kwamba wamefanya collaboration, lakini pia ni msanii pia naye ana jina kutoka Nigeria, basi tunaweza tukasema kabisa kwamba Anjella amempita Zuchu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu viewers wa hashtag nobody ya Zuchu pamoja na Joeboy kwa miezi 6 ilikuwa ina viewers 72K, lakini tumeona ni kwa namna gani basi ambavyo viewers wa hashtag nobody kwenye audio ya Anjella wako 87K viewers kwa masaa 9. Hii inatupa tu kuamini kabisa ya kwamba kuna kitu cha moto ambacho kinakuja, na Anjella ni moja kati ya msanii ambaye anawekwa kwenye listi kuwa ni moja kati ya msanii ambaye atakuwa ana michuano mikali sana na bidada Zuchu kwa namna ambavyo anakuja, tukiachilia mbali kwamba tulipewa taarifa kwamba albamu yake iko mjini, ataachia album na album pia itazungumza sana. Kwa hiyo tutaendelea tu kujumlisha matukio na kuchambua na kudadavua kwamba okay, it's fine. Tumeona hashtag nobody hiyo hiyo ambayo ameifanya Anjella ndio ile ile ambayo ilikuwa imefanywa na Zuchu pamoja na Joeboy, na wakaweza kufikisha hao viewers ambao nimekusogezea ndani ya miezi 6, lakini hashtag nobody ya Anjella na masaa 9 na ina viewers 87K means kwamba pushback ni kubwa, lakini ni moja kati ya bidada ambayo tunaamini yamkini akawa anapendwa sana na mafans, maybe kwa ajili ya sauti na ile uniqueness ambayo inapatikana kwenye pure music ambayo anautoa Anjella, kwa sababu pale ukiangalia kwa Anjella ule ni muziki wake halisi, ni sauti yake halisi na ni kitu ambacho kinatoka kabisa ndani bila kuchanganya na beats nyingi ama kuweka madoido mengi. So nimekusogezea, nimekuchambulia the reason kwa nini sasa hivi tunasema kabisa ya kwamba mshambuliaji maarufu wa Zuchu upande wa pili ni Anjella ambaye amezidi kuwa headache. Kwa hiyo sasa hivi tuko tunamchambua tofauti na tutakuwa tunamlinganisha na Zuchu. By the way, hawajalingana katika industry, lakini kwa jinsi ambavyo kazi zao zinapendwa sasa hivi kwenye industry, we nobody kwamba tuseme kwamba hawafanyi vizuri, and that's why kwenye industry tunamzungumzia hivyo. Na si leo hapa tumekuchambulia kuhusiana na hashtag nobody, ujumbe wa Harmonize, lakini na ukubwa uhalisia wa Zuchu pamoja na Anjella kwa sasa hivi kwa huko ambako tunaendelea. Zuchu ana project yake mpya pia nayo ikitoka, basi tutajipa majibu ya kwamba nini haswa kifanyike na nini ambacho tunaweza tukakitazamia zaidi kwa siku.
Za usoni. Mimi ni Tetina wako nia na unafanya kusubscribe na kutana notification, then unazidi kwa baraka zaidi. Bye bye. Baraka.